Karibu sana mtazamaji kwenye kipindi cha Nipe Code. Nipe Code ni kipindi cha habari na kuhabarishana, haswa habari ambazo kwingine kote hazizungumziki. Hapa kwetu tunazichambua kiufanisi na ufasaha, ambazo zimekiki sana wiki hii, zimezungumziwa sana wiki hii. Moja ni mapenzi ya Shamsa Ford pamoja na Chidi Mapenzi. Mapenzi yao yalivyoanza, yalianza kimya. Siku ya harusi yao ikawa shangwe na nderemo, lakini wiki nzima sasa Chidi analia, hakuna wa kumfuta machozi. Jamani, penzi lake kwa Shamsa limekufa. Shamsa anafurahia kwamba ameachana na Chidi na hana maradhi yoyote yale, haswa ya ukimwi. Nimezungumza tu hali iliyoko pande zote mbili. Kumbuka wakati wanaoana kulikuwa na raha tele, ikasemwa kwamba Chidi alikuwa na madeni mengi sana. Nasemekana kwamba kila baada ya muda utaona benki tofauti tofauti zinaingia pale dukani, na ikasemwa kwamba madeni yote karibu 60% Shamsa alimsaidia sana sana kumaliza yale madeni kwenye mabenki ambayo anamdai Chidi. Inasemekana Chidi alipata mikopo kutoka kwa benki kadhaa ambapo kulipa ilikuwa ni vigumu kwa sababu haswa yeye si mkaazi wa hapa Tanzania, japo kwao Tabora huko na kadhalika, lakini yeye anakaa haswa China na dukani anaacha wasaidizi. Kwa hiyo Shamsa alivyoolewa alikwenda kusimama kidete, inasemekana kwenye madeni yake, na mwisho wa siku ikasemwa kwamba Chidi hayupo tayari kudumu kwa mke mmoja, akawa anabadilisha. Inasemekana anajua kuapproach balaa wa Chidi Mapenzi. Unahisi ulifanya kitu gani tofauti na wanawake wengine?
Kikubwa zaidi nahisi ni upendo labda niliomuonesha, kwa sababu haimaanishi kwamba labda mimi ndo msichana mzuri ambaye sio kudate na Chidi, hapana. Ni mapenzi niliomuonesha na nimemuonesha kwa mimi ni mke na si wa mwanamke wa raha, si wa starehe wa kitu gani, no. Nimemuonesha kwamba pamoja na umaarufu lakini mimi ni mke. Ndani nikiwa ndani ni mke, tunafanya maisha yetu. Kwa nahisi pia hicho ndio kilichomvutia, na then nilivyokuwa na mhendo. Yes, nimemhendo kama mume, sikumhendo kama, unajua kuna tofauti kumhendo mume na danga.
Na danga.
Yes. Kwa hiyo danga wengi wanaenda wanapiga naondoka. Lakini na uhakika 100% katika watu ambao kutana nao kumuonyesha upendo, mimi naweza nikasema wa kwanza. Kumuonyesha mapenzi yote, nimuonyesha kwamba nakuhitaji for future hivyo, kona akajiongeza mtoto wa kiume.
Mwaka ngapi? Mwaka ngapi?
Mwaka ngapi?
Huu Mwenyezi Mungu akitujalia inshallah mwaka wa 3 kufikisha mwezi wa 7, miaka 3.
Wow.
Mitatu. Mashallah, mashallah.
Kwa historia ya Chidi Mapenzi na Shamsa, unajua vitu viwili tulitegemea miezi 6 chali tunaona ndoa kwa hilo bwana.
Ubunifu gani unaofanya umemtuliza?
Ni makabati.
Umemtuliza yule.
Anapalamia makabati. Kabila gani wewe?
Mimi Mhehe na Mzalamu.
Umeona mambo hayo?
Mama we makabati.
Makabati, makabati yanahusika sana.
Of course yes, lakini ni mapenzi tu, afu na pia siamini kama nimemtuliza mwenyewe tu kama kujituliza.
Kweli.
Kachoka, hamna jipya, yale yale kila siku. So inafika mahala unaona niache tu nitulie na familia nitafute maisha, kwa sababu ushafanya una kitu gani, hamna faida. Kwa hiyo unaangalia maisha.
Wanasema akienda Ulaya anakuwa na mwanamke China. Kitu kuna mwanamke mmoja eti sijui ili mama linamwezesha.
Ni mama moja hivi ya Nigeria.
Mara wengine wanasema eti kuna msichana hivi anafanana na Shamsa vile vile, yani anamwezesha. Hujawahi kusikia hilo?
Ndio maana anapenda kusafiri sana, na akisafiri anakaa muda mrefu arudi.
Eti kweli jamani? We acha unafiki.
Mimi sitafikisha ujumbe.
Atakuchenchia huyu.
No, utafikisha ujumbe.
Unajua mimi ninachojua ni kitu kimoja, hakuna mwanaume ambaye acheat.
Oh yes.
Kila mwanaume ana cheat. Cha msingi tu ana cheat vipi na respect. Kwa hiyo na wanawake tuna desturi moja. Unaweza Chidi wa mara kwanza unaweza kuwa unamuona kawaida, lakini sababu kaingia Shamsa Ford basi wanamuona special. Yaani kuna wanawake wengine ambao wapendagi kuanza na kitu chao wakisafishe, wakiweke, waanze nacho. Wanatakaga mtu shandaa njia umesafisha na wao ndo wavamia.
Wanapita humo.
Wapo wengi tunawajua. Kwa mimi sijali sana, kwa sababu nachoamini ananipenda mume wangu, ananiheshimu. Inatosha, vingine sitaki kuchunguza. Ambao wataenda watajipeleka, wataishia kuwekwa kwenye makapu.
Hutomwona WhatsApp, hutomwona Instagram kwake, hutomwona sijui kamweka sehemu
Woyo.
Kazi.
gani.
Ndio, ndio.
Mimi ndo nitakayetawala. Haya, ananiongopea, ananiambia ukweli, lakini mimi ndo wife.
Lakini una uhakika kwamba yaani una uhakika kwamba huenda na yeye akawa moja kati ya hao wanaume ambao wanachiti? Una uhakika?
Sina uhakika, lakini kwa sababu he is a man, siwezi kumlia yamini, na ni binadamu, kwa siwezi kumlia yamini, na yeye mwenyewe pia hawezi kumlia yamini mimi. Lakini cha msingi tu kati yetu tunajua tunapendana, tunaheshimiana, tunathaminiana. Kwa hao watu wakuwepo watakuwa kwenye makapu, ila profile WhatsApp nitakuwa mimi, Instagram mimi, chumbani mimi, moyoni mimi, akilini mimi.
Wewe. Moyoni wewe.
So it's enough. Nataka nini tena?
Muone mnafiki huyu.
Na Mwenyezi Mungu pia anajua kwamba yupo.
Msikilize hapa sasa ndo namkumbuka Juma. Japo mimi sina uhakika. Wananzengo ndo mnazungumza hayo maneno kwamba inasemekana Chidi anajua kuapproach hatari na mwanamke asimpitie mbele. Nikakumbuka siku ile tulikoenda kumtafuta kwenye duka lake kama Nipe Kodi, lakini mambo yakawa hola, tukampata Shamsa tu peke yake. Sisi kama Nipe Kodi tukiona ndoa imevunjika hatuwezi kufurahi hata siku moja. Kikubwa tunajaribu kutazama jinsi gani tunaweza tukawarudisha hawa watu katika sehemu iliyo karibu zaidi warudiane. Kajaribu kumtafuta Shamsa kuzungumzia hili. Nilikutana naye uso kwa uso, akanambia Maimartha, kweli mimi nimeachana na mwanaume wangu, lakini kwa sasa sipendi kuzungumzia hayo. Chidi, tunaendelea kukutafuta. Nimekupigia mara nyingi sana kwenye namba yako ya China hujapokea. Ukiona mwisho 080 ujue mimi huyo. Na hii ndio Nipe Kodi, mtazamaji. Yako mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao, lakini yote 9 10, naomba tukumbuke kwanza wanaotuweka hapa mjini. Naomba niwakumbuke marafiki zangu, wao ni wauza vipodozi wazuri sana. Wanaitwa Anticare. Wanauza sabuni, wanauza lotion, wanauza body spray. Auntie Ezekiel ndio CEO wa kampuni hiyo. Kwa hiyo fanya juu chini, watembelee, wako Kinondoni vijana, karibu kabisa na Home Alone. Anti Care ni kwa usalama wa mwili wako. Huyo ni mdhamini wetu wa kwanza. Usisahau mdhamini wetu wa pili, tunayo lotion mahiri kabisa ya VIP. Ni kwa ajili ya wale wanaopenda kupendezesha ngozi zako. I mean, niseme ngozi zao. Haijalishi ngozi yako ni ya mafuta au ngozi yako ni kavu. Fanya juu chini ukutane na VIP lotion. Dukani ni Kinondoni vijana, nao pia karibu sana sana sana. Ukifika pale basi unauliza tu dukani kwa Maimartha wapi, utaelekezwa Kinondoni vijana ukifika. Alafu utanikuta mimi dukani, nitakuhudumia vizuri sana. Mtazamaji, unaendelea kutazama Nipe Kodi. Hii ndio Nipe Kodi, na mimi ninakupa code. Usiondoke hapo ulipo, kwa sababu tukirudi na kupeleka moja kwa moja kwenye Ondoka Tukuseme. Wanasema asiye na mwana eleke jiwe. Ukipewa fursa itumie, unajitapa tu namna hii. Namna hii. Wewe mtoto wa Jese Juma Lokole, wa nini mimi tena hapa? Atanibana bana, tumia, acha nijita. Karibu sana mtazamaji, unaendelea kutazama hii ni Nipe Kodi, na hapa tulipo sasa tupo kwenye Ondoka Tukuseme. Na hapa kwenye Ondoka Tukuseme kwanza kuna habari zinazowahusu mabibi harusi. Kama wewe ni bibi harusi unataka nguo nzuri ya harusi, nenda Kinondoni vijana, uliza wapi dukani kwa Maimartha Jesse, piga namba 0714 08 08 80. Useme unataka nguo aina gani. Kama wewe upo mkoani, useme utumie samples za nguo za maharusi. Mtazamaji, usisahau pia kwa wale wanaotaka kununua magari mazuri imara yenye bodi nzuri, wanakwambia gari bodi, ndugu yangu, namba hata kwenye miti zinabandikwa. Fanya juu chini uende Lame Cars pale Magomeni Popobawa, ukachague gari yako nzuri kabisa, au ingia Instagram kwenye page yangu Maimartha Jesse, @MaimarthaJesse, basi utaona ni nani anayeuza magari, unaingia vipi kwenye ile page na wewe unafanya yako. Karibu sana mtazamaji, karibu. Sasa twende kwenye Ondoka Tukuseme.
Naitwa Shamsa Ford. Ukipenda unaweza ukaniita Cha Usiku, ukipenda unaweza ukaniita Maza House, ukipenda unaweza ukaniita Mama Chidi Mapenzi, mke halali kabisa namba moja kwa Chidi Mapenzi. Basi we kama mjanja wa mjini unashindaje kuangalia kipindi cha Nipe Code? Ndo habari ya mjini inayozunguka kila sehemu. Ni mwendo wa Nipe Code, hapa Mai, hapa Juma. Ai, ni Nipe Code mwendo mzima.
Karibu sana mtazamaji kwenye Nipe Code. Hii ni Nipe Code ambayo niko moja kwa moja kutoka hapa New Millionaire Saloon. Mimi mtoto wa Jesse leo nimemfata Sister Fei. Yeye ndio mmiliki wa New Millionaire Saloon hapa Mikocheni. Mambo vipi Sister Fei?
Safi.
Maisha, muziki.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mhm.
Wacha we. Hongera sana.
Asante.
New boss in town.
Aha.
Hongera sana.
Asante sana.
Tuambie kuhusu kwa ufupi tu kuhusu muziki.
Mm.
Muziki kama umeutupa hivi Sister Fei, eh? Unaendeleaje?
Sijautupa actually, lakini kuna vitu kwanza nifanye, baadaye narudi tena kwenye mziki. Unajua ukiutegemea sana mziki ndo labda ukulishe, ukuvishe. Mziki mimi kwangu haujafikia huko, so lazima nifanye vitu vingine kwanza, after hapo nirudi kwenye mziki.
Urudi kwenye muziki.
Yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo umefikiria vitakufaa ni kuwa mmiliki wa hii saluni kubwa.
Mhm.
Mtazamaji, hii saluni ni kubwa. Yaani nikisema kubwa ni kama nyumba nzima.
Mhm. Yeah.
Gharama ya kumiliki hii saluni ni shilingi ngapi? Ukipiga toto.
Kwa haraka haraka si chini ya milioni 100.
Kwa kweli.
Mm.
Kwa kweli.
Yeah.
Hizi furniture
Yeah. Mhm. Furniture, lakini sauna kule eneo, yani vitu na hiyo hata hiyo milioni 100 yenyewe ni kama nimeiongea tu, lakini pengine inaweza kazidi hapo kidogo na something.
ukiangalia eneo haswa kuna huduma gani na huduma gani hapa kwako?
Hapa tuna massage, lakini tuna scrub, tuna sauna, tuna facial, tuna suka misuko ya aina mbali mbali ya aina yote, tuna seti. Kwa hiyo hapa ni saluni ya wanawake na wanaume, yani ni saluni ya wote.
Okay, unisex.
Ehe, yes. Kwa hiyo tunafanya na wax pia, kuna vitu vingi.
Okay.
Yani ukifika hapa hakuna utakachokikosa.
Okay.
Yes.
Okay.
Yes.
Okay, nimekuona mara kadhaa ukiwa kwenye mahusiano.
Mm.
Na mara ya mwisho na Holy Star, yes. Mara ya mwisho nilimuona Holy Star akizungumza kwamba kati ya vitu anavyojuta ni kuona sehemu za siri za mwanamke aliyempita umri.
Mm. Mm.
Na ni yupi ukatajwa wewe kwamba ulikuwa na mahusiano naye kabla.
Mm.
Hii wewe umeipokeaje?
Alinitaja jina kabisa?
Manake kabla ilikuwa ni mahojiano kuhusu mwanamke aliyeachana naye Sister Fei, na akasema moja kati ya vitu wanavyojuta ni kuona maumbile yako.
No, ngoja nikwambie Masa, usikute labda aliona ya mama yake. Maanake yes, kwa sababu kwa yangu mimi haiwezi kutokea na hatokuja na haijawahi kutokea. Pengine kwa sababu alipotoka maskini ya Mungu katoka kwa mama yake mzazi. Maybe aliona hayo maskini, tumwombee dua maskini. Mm.
Ukisema hajawahi kuona maumbile yako ya ndani, unamaanisha kwamba hujawahi kuwa na uhusiano naye.
Mm. Jamani, na nilishalisema hili, na nilishasema iwe done kwamba yule mtu alikuja kutaka tufanye kazi, amini kazi ipi? Yeye alikuwa anahitaji kujulikana kama sasa wanavyomuita Holy Star. Kipindi hiko alikuwa akiitwa Elias, sio? Nikasema Fei, naweza, ninayo hiyo nafasi kwa sasa, ngoja nikufanye uwe Holy Star. Na sasa ni kweli Holy Star.
Amekuwa Holy Star.
Yeah, kwa hiyo ni kazi tu.
Nilikuwa mmoja kati ya mfuatiliaji mzuri sana wa matukio yenu, zile ndizi nyama, pilau nyama, pilau kuku, pweza, samaki, mtori, leo mume wangu, leo mume wangu, leo mume wangu.
Mhm. Yes. Mm. Pweza.
Kwa hiyo ile ilikuwa ile mume wangu ilikuwa ina maana gani Fei?
Yeah. Kwanza
Fei, naomba tuongee ukweli.
usijali.
Naomba tuongee ukweli.
Usijali. Kwanza kabisa naweza kusema okay, kama nilivyokuambia kwamba alikuja anataka kuwa yeye Holy Star kwa yeye ni mwimbaji first, lakini secondly ukiuliza ile we hiyo mume wangu hiyo nini, unajua mimi ni mfundaji.
Kwa hiyo alikuja anataka kiki. Somo.
Yes, kwa hiyo pale nilikuwa nawafunda watu kivitendo.
Okay.
Mwanaume apokewe, mwanaume apikiwe, mwanaume aambiwe shikamoo, mwanaume si kama unaziona zile pilika pilika zote zilizokuwa nazifanya.
Mm. Mm.
Ile nilikuwa nikiwafunda watu.
Mm. Apokewe mizigo akiingia.
Yes.
Mm.
Yes, hata kama manake yeye kwa umbile lake, kwa udogo wake, sio? Kwa hiyo kuna wanawake ambao wapo na wanaume wadogo lakini wanawaperekesha.
Mm. Oh, yeah.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nawafundisha watu usimperekeshe mwanamume wako hata kama umemzidi umri.
Mm, okay.
Nilikuwa najitahidi kufanya hiko kitu, na watu kweli maskini ya Mungu wametulia kwenye ndoa zao na wamefuata nilikuwa nikiyafanya mpaka sasa hivi wako sawa sawa.
Ilifika mahali mkaitwa na Jamhuri ya nini ambacho mlienda kuambiwa, na haswa kubwa lilikuwa ni mahaba.
Yes.
Nakumbuka mlionyesha mahaba kupindukia mpaka serikali wakasema hapana, this thing is serious. Mkaitwa, mlivyoitwa mliambiwa nini?
Yes, tulivyoitwa na
Aliwaita nani huko? Mheshimiwa Waziri, ha?
waziri, yes, Juliana Shonza.
Naam.
Yeye ndio alikuwa anapelekewa hizo nani ripota, Fei anaharibu watoto, Fei unajua ile ilikuwa kubwa, eh?
Mm.
Ilikuwa ni kiki kubwa ambayo haijawahi kutokea, mimi naweza kusema.
Yeah. Mm, kwa kweli.
Ni katika kiki zote nimezifanya, ile ndio ilikuwa hatari.
Mm.
Kwa hiyo Watanzania wanaonipenda walikuwa wanatamani iendelee, lakini kumbuka katika wanaokupenda kuna wasiokupenda pia.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo wale wengine walikuwa wanaona da, hiki kitoto ni kidogo, lakini kama wangekijua hata sio kidogo kile kitoto.
Mm.
Hiki kitoto ni kidogo, wanapiga simu TCRA, wanapiga simu kwa waziri, wanatoa maneno machafu, comment zile na nini.
Uh-huh.
Unajua mtandao wangu ulikuwa unaangaliwa mpaka na waheshimiwa, lakini tu vile mtu hawezi kuweka pale mimi mheshimiwa fulani kwenye majina yao, sio?
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile ikaleta tabu kidogo. Baada ya kuleta ile tabu, nafikiri mheshimiwa mwenye dhamana akaona yes, hii sio nzuri sana, ngoja kwanza Fei aitwe.
Mm.
Ni kweli niliitwa, lakini baada ya kuitwa nilikwenda polisi.
Mm. Mm.
Fika polisi, matumizi ya mitandao vibaya. Nikamwambia lakini sasa kwa nini polisi?
Mm.
Wametuletea kesi TCRA.
Mm.
Okay, TCRA. Nani ameleta kesi hii hapa? Wananchi na nini na nini na nini, lakini pia waziri mwenye dhamana. Nikamwambia okay.
Mm.
Basi sawa, hamna shida. Kitu gani kibaya labda ninachokifanya? Unajua Tanzania, punguza basi Fei.
Mm.
Kuna, yani kulikuwa hakuna jibu la moja kwa moja.
Kwa hiyo lilikuwa haswa kubwa ni nyonyo.
Yes.
Poleni, mkakaa Central, was it? Kweli mlikaa ndani?
Yeah.
Pole, pole.
I know, sio pole.
Ilikuwa how long?
Ni moja ya kazi yangu.
Mm.
Na nikwambie tu, nilipopelekwa polisi sasa, nikaanza kuona okay, kumbe hiki ni kitu kikubwa sana.
Mm. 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 Mm.
Nimekaa ndani, nitoka.
Pole sana.
Asante. Baada ya kutoka, nikamwambia Elia, sasa kwa sababu tumeonekana tunapotosha jamii kwamba wewe kama Hawara, twende tutafute saluni tukapige picha tu za harusi, tutafute.
Mm. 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 Ah, we. Mi siwezi kukuelewa leo. Hivi watazamaji mnamuelewa? Acha wewe. Ehe.
Yes.
Nasikia nasisimko, eh?
Tukaenda kupiga picha za harusi, wewe uelewe usielewe utajua mwenyewe, mimi ndo nakwambia. Tukaenda kupiga picha za harusi kwenye saluni fulani ya Teddy.
Eh, eh.
Tukapiga picha na yeye akapiga picha, tukatoka pale tukaenda kwa Teddy, tukataka tu zile evidence. Unajua mimi ndo master plan wa ile kiki.
Mm.
Kwa hiyo nilifanya everything kuhakikisha Watanzania wana trust kwamba yule sasa sio Hawara, ni mume.
Kweli?
Nilijitahidi kila hali na ilitokea hivyo kweli. Okay, tulipofanya hivyo nikafikiri kwamba yes, tayari nimefanya hivi sasa, mheshimiwa ataona sasa sipotoshi jamii kwamba naelimisha mastaa waolewe.
Jamii naelimisha. Mm, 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 mm.
Ushanifahamu? Kwa hiyo toka hapo nafikiri kila kitu kimekaa sawa, hamna tena tatizo.
Vipi, una hamu ya kuolewa?
No. No.
Hey.
No, no.
Eh?
Kuolewa.
Kuolewa, kumpata mwanamume ambaye mnaridhiana, mnaelewana, maendeleo anakupa kama hivi. Kama hivi mi nasikia kuna mwezeshaji hapa, yuko Ulaya anakuwezesha.
Masa. Masa, listen to me, listen to me, listen to me.
Nasikia.
Mimi nina mwanaume, huu ni mwaka wa 8 kama sikosei.
Mhm.
Kuolewa bado sijafikiria kwa sababu yeye anakaa mbali na mimi nakaa mbali, lakini hiyo sio sababu tosha.
Mm. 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 Mm.
Sababu zaidi ni kwamba ndugu hawaelewi ninachokifanya, yaani wanamweleza no, yeye ananielewa, lakini ndugu hawaelewi bado.
Mm. Mm.
Natamani niende nikawape kichwa changu hivi, ni wa jamani, mimi niko hivi, wanisome Ili waone tu.
Mm. Ndugu wa mwanaume ndo hawaelewi.
Yes, ndugu wa mwanaume. Mimi ndugu zangu wananielewa, kwani wasinielewe?
Okay.
Ndugu wa mwanaume hawaelewi.
Na nakumbuka hiyo kitu wakati uko na Hollistar ilisemwa kwamba mama yake aelewe. Nilikukuta mahali ukielezea mama yake haelewi, kwa nini mama yake haelewi? Tena dada yake ndo hataki kabisa, hataki mimi niwe na Hollistar. Kwa hiyo anatakaje?
Yule ilikuwa kwa Holy Star, nimekwambia mwanaume naye miaka 8.
Nimekumbuka tu. Anyway, haya turudi kwa mwanaume huyu. Turudi kwa mwanaume huyu.
Huyo mwanaume hata yeye mwenyewe anamfahamu. Na ndiye alikuwa akitulisha, akituvika, akitutoa kwenda kwenye ma event mbalimbali.
Oh. Ah. Ah.
Yeye mwenyewe sema tu nani Holy Star anajitoa ufahamu maskini, lakini sio mbaya kwa sababu ameshakuwa superstar. Mwache afanye chochote, mimi sijali. Mwache aongee chochote, aseme chochote. Mimi watu wangu wa karibu ndo wanaumia. Mimi nilishawahi kumwambia Holy Star, ukitoka hapa nyumbani kwangu kaseme chochote, sitaumia kwa sababu I know you na najua umekuja kufanya nini. Sasa kwa hiyo sitoumia. Ila sasa katika yale matusi tayari
Katika yale matusi tayari kuna
kuna vitu ambavyo vinaweza labda vikamletea shida kidogo. Yes, kwa sababu kwa mfano, unajua mimi sasa hivi nina mwanasheria.
Kwa mfano ndio
Mwanasheria wangu anasema matusi ni kosa kisheria Tanzania.
kabisa.
Na mimi wakati nasema nimeua kiki sijamtukana. Na nilisema sina kitu cha kumdhalilisha kwa sababu hajawahi kuwa, sijawahi kuona hata yake, sijawahi kuona hata yake. Sasa namdhalilisha nini? Kwa hiyo sijawahi kumtukana.
Kwa hiyo yule kijana humjui kabisa akiwa mtupu, hujawahi kumuona akiwa mtupu.
Wallahi wa billahi mimi ni Muislamu kabisa.
We, uchi wa yule kijana hujui.
Si hujui kabisa wala yangu haijui.
Nakupa kodi mtazamaji, niko mimi na Sister Fei leo hapa New Million Hair Salon, mmiliki wa New Million Hair Salon Sister Fei.
Hair salon. Yeah.
Sister Fei, hey, maisha yako yana raha, yana karaha.
Yes.
Kitu gani kwenye maisha ambacho kilikupa raha ukasema yes, haya maisha nayoishi?
Kitu ambacho kimenipa raha katika maisha ni pale nilipompublic yule kijana, alafu nikakuta dunia nzima inamjua Fei.
Imeitika.
Nikasema kumbe mbona naimba toka mwaka 2006 lakini sijawahi kuwa hivi.
Kujulikana hivi.
Basi hapa natakiwa niongeze minjonjo. Ndipo sasa nilipoanza kuendelea kuongeza.
Oh.
Kila siku nikiamka asubuhi nasema leo nifanyaje, nampigia hey Hol, njoo faster, na plani fulani leo tuwafurahishe Watanzania. Nasema okay, anakuja tunafanya kitu fulani hapo hapo nini nini. Okay, baadaye poa, tunamaliza. Kwa hiyo ni iko ni kitu yani ni moment ambayo nisitoisahau. Ni furaha ambayo watu walinijua sana mpaka hii leo, mpaka bwana wangu anaamua kuwa nyuma yangu katika hili, si kitu cha mchezo.
Na. Kwa kweli. Ya kweli.
Na sasa nilikuwa nataka umaarufu ili niutumie hivi.
Yuko mtazamaji ambaye naamini kwa sasa anakufuatilia vizuri sana, haswa kwenye ukurasa wako wa Instagram.
Yeah.
Unataka afanye nini kupitia kipindi cha Nipe Code? Au kwenye comments za YouTube afanye nini ili umpe walau nafasi ya kuja kupaka rangi hapa ale nayo sikukuu ya Idi?
Yeye cha kufanya kwanza nafikiri ya comment tu, aseme kitu chochote pale anachokitaka, lakini pia kama hawatojali wanaweza wakaja tu. Wanaweza wakaja kufika pale, tumekuja hapa saloni kwa ajili ya Sister Fei, mimi nitawapa punguzo.
Utawapa punguzo. Mimi nilikuwa nataka mtazamaji mmoja aliyefuatilia kipindi hiki kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofika, tumpe ofa hata ya kupaka rangi, na mimi nitachangia.
Na mtazamaji mmoja. Okay, mfuatiliaji. Okay, basi sawa.
Ngoja nikusaidie mtazamaji uliyetufuatilia kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipo, nataka uniambie jina la saluni ya Sister Fei linaitwaje na lipo maeneo gani? Utajishindia kuja kufanyiwa hapa manicure na pedicure.
Oh.
Sister Fei.
Yes.
Basi tutafanyia.
Sister, nitadhamini hilo. Naamini hakuna linaloharibika.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Sister Fei, kwenye muziki kumekuwa na maswali mengi.
Yes. Ndio.
Sister Fei atarudi lini? Sister Fei atarudi lini?
Ndio.
Tayari ana jina.
Yeah.
Tukaona umetoa wimbo mmoja, eh?
Yeah. Yeah.
Ulikuwa wimbo mmoja au zilikuwa nyimbo ngapi?
Wasinichapie. Nimetoa, naweza kusema nimetoa kama nyimbo tatu, lakini moja ndio ilikuwa official. Ile Wasinichapie ambayo nilikuwa najitahidi kuwaonyesha Watanzania kwamba sasa Holy Star ni mwimbaji.
Official. Mm. Mm. Oh, ukaimba naye.
Ya, nikaenda nikaimba naye, tukafanya video na nini, tukatoa.
Mm. Mm. Na ikafanya vizuri unavyoiona.
Ya, imefanya vizuri, imefanya vizuri, yes.
Imefanya vizuri. Haufikiri kumtafuta Holy Star mfanye zuku moja nzuri kuwafurahisha watazamaji wenu?
Zuku.
Mm. Au wimbo aina yoyote ile.
Hapana. Kwa sasa nafikiri ngoja kwanza apambane.
Mm. Apambane.
Unajua unapomwacha mtu unamwambia nenda kapambane, basi muombee dua aendelee kupambana, achomoke.
Endelee kupambana.
Mimi nataka aendelee kupambana kwanza.
Asirudi tena kwenye mikono yako.
Kwenye mikono yangu anaweza akarudi, lakini awe na kitu. Unajua akilewa sana umaarufu.
Sasa hicho hicho kitu anarudi bwana Holy Star anakwambia Fei, nataka nikuoe. Kiki imeshakubali, imepita, sasa nataka nikuoe.
Hawezi kunioa.
Japo watu waamini sana kwamba ilikuwa ni kiki, lakini ndo anarudi nasema I want to marry.
Tayari. No, tayari nina mtu na yeye anamfahamu. Mimi na mtu nampenda Maimartha.
Mm.
Nampenda sana. Yaani huwezi kuamini everything nafanya ananisupport.
Mm.
Ni wanaume wachache sana wanaweza kusupport kwenye ujinga ambao ujinga huo una faida baadaye.
Mm. Mm. Mm.
Yaani wachache sana. Wanaume wachache sana wanamwangalia mwanamke kwa jicho la tatu.
Yeah. Mm.
Huyu mwanaume niliye naye ananiangalia kwa jicho la tatu.
Okay.
Yes, na hajawahi kunitupa mkono.
Anaitwa nani?
Jamani sitaki.
Ni Mtanzania?
Of course, lakini haishi Tanzania.
Ah, umeshawahi kuonana naye lakini?
Wewe.
Ah, samahani, samahani. Nataka nijue.
Si Baba Prince au?
Ah, ni baba mtoto wako?
Ehe. Yes.
Ah, okay. Oaneni basi.
Inshallah, inshallah. Kila kitu mipango.
Asante. Fei, wewe ni mwigizaji mzuri sana na nimekwishawahi kukuona kwenye movie kadhaa. Unazungumziaje soko la sanaa la uigizaji kwa sasa?
Limeporomoka.
Mm.
Lakini kama tutaamua linaweza likarudi. Na limeporomoka kwa sababu ya ubinafsi, kwa sababu ya kujifanya mimi Fei.
Mm.
Oh, mimi nani? Yani hivyo. Ili kundi hili hapa mastaa wa zamani, sisi mastaa wapya.
Na eh. Mm.
Yaani kuna kitu kiko kwenye tasnia watu hawajakijua, wachawi ni sisi wenyewe.
Ukisema limeporomoka siwezi kukuelewa.
Limeporomoka.
Ukitazama mnaofahamika wewe, kina Aunty Ezekiel, kina Wema Sepetu, kina Jacqueline Wolper, ni watu ambao mna wafuasi wakubwa sana kwenye mitandao ya jamii. Eh? Kwa nini movie soko lake liporomoke?
Okay, hao wote uliowataja, si unajua kila mtu ana shughuli yake ya kufanya.
Mm-hmm.
Na una imani kwamba kuna siku tunaweza tukakaa pamoja tukafanya kitu kimoja.
Sijui, niwaulize nyinyi.
Sasa hilo ndo tatizo nafikiri. Lakini kama tungekuwa tumewaza kwamba tuna uwezo wa kujichomoa, pap, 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 tukafanya kitu tungerudisha.
Okay. Mm.
Mimi siku zote naona watu wanalalamika, oh, Kanumba kaenda na movie zake.
Mm.
No. Sisi tumeshindwa kujicontrol. Na kwa sababu mastaa wengi ni wanawake, na wanawake tuna kasumba ya kuchukiana.
Okay. Mm.
Tuna kasumba kwa nini?
Mm. Kwa nini kapata?
Kwa nini kapata?
Amekosa na lolote.
Au mnaweza mkajiita tu tukaeni kwenye group, okay? Wiki nyingi. Huyu kafanya hiki, kafanya hiki, na left, na left, na left. Yaani wanawake tuna vitu fulani hivi, baadhi lakini sio wote, ila tuna vitu fulani hivi, umimi mwingi. Unajua mimi napenda sana kusupport. Napenda sana kusupport. Kuna watu wana vitu vyao wanafanya, mimi na support. Lakini hapa kwangu nimesapotiwa na mastaa wachache mpaka sasa hivi. Ila na imani watakuja kwa sababu pengine nilichokuwa nakifanya nyuma, kuna wapo mastaa walikuwa wanajifanya kwamba wao wasafi sana, Fei anaharibu sana, lakini I believe watakuja, watanifuata, yani iko siku watakuja kwa sababu ninapoelekea napajua mwenyewe.
Mm. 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 Yeah, watakuja. Safi, hongera sana. Yuko mtazamaji mmoja anakuuliza, anasema Fei, kwa kipato gani umiliki saluni kubwa kama jumba?
Asante.
Kwa kipato kipi? Eh?
Okay, mi nafikiri as I say, mimi sijui nisemaje sasa hivi.
Eh.
Kwa kipato gani?
Sema vizuri tu.
Kwa kipato gani?
Umiliki saluni ya milioni 100 na Na wakati huo huo umeniambia movie ngumu, umeniambia mziki mgumu, na pato na wasiwasi pale ambako umetoa wapi kipato cha kumiliki saluni kama hii.
Hebu subiri kwanza Mai. Labda nikuulize swali.
Naam, naam.
Kwani umekuja kunifanyia mahojiano kuhusiana na saluni yangu ama umekuja kuchimba maisha yangu, napataje shilingi 100, 200 naekeza, au umekuja kufanya nini? Hebu labda nikuulize, au umekalili maisha ya mastaa ambao labda pengine wale ambao wanaweka profile ya maisha yao matajiri fulani hivi, alafu mwisho wa siku wakifa zile nani zao zile, amini labda ule wasifu, sio wasifu, nani marehemu hakuwa na chochote, marehemu no, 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 sio twende taratibu.
Fei, twende taratibu. Twende taratibu.
Marehemu hakuwa na chochote, marehemu alikuwa visikiliza. Ndugu yangu usikalili, wewe mwenyewe ni mtangazaji wa miaka mingi sana.
Fei, naomba tusikilizane.
No, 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 no.
Naomba tusikilizane.
Wewe ni mtangazaji wa miaka mingi sana Maimasa.
Mimi nimekuja kukufanyia interview.
No, wewe umekuja kunichimba, hujaja kunifanyia interview. Listen to me. No, hujaja wanataka kufahamu nini?
Watu wanataka kufahamu.
Ufahamu nini?
Watu wanataka kufahamu.
Tayari saluni ni ya kwangu. Wanataka kufahamu nini?
Yeah.
Mimi ni superstar, mimi ni mtu mashuhuri kama ulivyokuwa wewe, lakini wewe huna hata hapo ulipo, sio hata una nini.
Watu wanataka kujua.
Wewe ni mtangazaji wa miaka mingi Maimasa.
Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie.
Unatakiwa ukatafute vitu vya kufanya.
Watu wanataka kujua.
No, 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 listen to me. Mimi sitaki. Kama unakuja hapa saluni kwangu ndio Maimasa, sitaki huo upumbavu.
Fei, unanikosea.
Sitaki upumbavu, sitaki upumbavu. Wewe ni ndugu yangu wa miaka mingi, ni mtangazaji wa vituo vyote umemaliza Maimasa wewe.
Sawa, sawa.
TV zote umemaliza wewe kutangaza.
Nafanya kazi na kusanya pesa, ndio sawa.
Sasa nani anajua kama unakusanya pesa?
Fei, ngoja nikwambie. Watu wanakufuatilia.
Utakiwi kujua kama nakusanya pesa au
Fei, naomba nikwambie, watu wanakufuatilia, watu wanataka kuwa kama wewe, watu wanataka wajue pesa umepata wapi pesa za kumiliki saluni kama hii.
haki ya Mungu. Ili iweje, ili iweje, ili iweje, ili iweje Maimasa, ili iweje?
Mtazamaji, naomba nifunge kipindi.
Ili ufunge kipindi nini? Funga. Wewe mjinga kweli, acha upumbavu.
Naomba nifunge kipindi maana ngoja nikwambie.
No, no, no. Maimasa, acha upumbavu. Really. Wewe ni ndugu yangu, acha upumbavu. Wakati unakuja hapa nioji kuhusiana kazi yangu.
Fei,
Hii saluni ni ya kwangu. Niwe nimeiba, niwe nimekopa, niwe bwana, niwe nimedanga, ni yangu.
asante.
Jina langu nimelitumia vizuri. Na wewe nenda ukatumia jina lako vizuri.
Hilo ndio jibu. Asante.
Mambo ni mengi, ni mengi, ni mengi sana jamani, muda mchache. Sasa itakuwaje?
Mtazamaji, kama ambavyo nimekuambia ndio namalizia malizia namna hii. Nipo kwa Sister Fei hapa maeneo ya Mikocheni.
Samahani anti, Boss Fei amesema uondoke.
Nipo kazini, tafadhali subiri namaliza.
Hapa tuna wateja, tunawafanyia service, wengine hawahitaji yani hayo makelele.
Hivi humu ndani bado Maimasa, wewe. Kwani kwanza naongea naye taratibu, nenda nenda nenda.
Tafadhali.
Maimasa naomba. Hili ni eneo langu.
Unataka? Ndio.
Mimi ndo mmiliki. Humu ndani kuna wateja. Sasa hivi wako kwenye sauna, wanafanyiwa massage. Wakisikia hizi kelele inakuwaje?
Fei, nimekaribishwa na wewe.
No, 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 no. Just go. Nimekukaribisha mwenyewe lakini no, nenda, nenda. Nenda, nenda ndugu yangu. Kama kwa nenda.
Basi usinishike. Usiniguse. Wewe usiniguse.
Huko kwenye eneo langu nisikuguse kwa nini?
Patanuka hapa, usiniguse. Yaani wewe kaa mbali na mimi.
Hey, Maimasa, inaonekana unijui. Tumetoka mbali lakini nitakufanyia kitu kibaya ambacho hutokuja kukinani, nakwambia.
Wewe usiniguse.
Please. Sitaki.
Nimekuja hapa, mimi nimekuja nimepiga simu kabisa kwa Fei na amenikaribisha hapa. Lakini inavyoonyesha kuna maswali yangu yamemkera. Kitu ambacho kwa hali ya kawaida naona kabisa jela bado inamuita Fei. Unajua mwisho wa siku mimi ni mwandishi wa habari na haki zangu na haki ya kuhoji kama mwananchi, tena kumhoji mtu yoyote yule. Kwa nini yeye aone kwamba ni jambo kubwa sana yeye kuhojiwa? Yaani kisa kikubwa ni kutaka kujua mimi hii saluni amepata wapi pesa. Fei ninavyomjua mimi, Fei mchovu kiasi bwana. Basi ndio hivyo, labda kajituma, na sisi tunashukuru Mungu, lakini sio kukasirika. Unajua mtu anapokasirika unapata maana nyingine tofauti. Anyway, mtazamaji, naomba nikuombe samahani kama kuna mahali umepata usumbufu. Lakini wiki ijayo tena nipe kodi kama kawaida.